Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2024. Juma la 4 la kipindi cha Pasaka, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo ni haya. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 26 hadi ya 33. Somo la Injili takatifu ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 6. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno la Bwana. Wapendwa, karibuni tusikilize tafakari. Ndugu zangu katika Kristo Bwana, ikiwa tunaendelea na kipindi cha Pasaka, tena kipindi cha furaha, tukishangilia ushindi wa Kristo mfufuka. Tena yeye ni njia na kwake kuna kweli. Anaendeleza ushindi ambao Adamu wa kwanza alishindwa. Wakati huu na wa milele, yeye atakuwa Adamu wa pili ambaye kamshinda shetani na uovu wake. Leo Yesu anawaambia mitume ukweli mtupu na hali halisi ya mambo yajayo. Lakini anatanguliza neno la kuwatia nguvu na kuwataka wabaki imara hata pale atakapoondoka. Kuondoka kwake sio kwamba hatarudi, bali anaenda ili kuandalia makao ya mbinguni. Leo Yesu anawaambia mitume, msifadhaike mioyoni mwenu. Anasema haya akijua atakapokwenda hatawaacha pweke, bali atakuwa pamoja nao. Tena anaenda kuandalia makao. Anawaambia tena wamwamini yeye kama wanavyomwamini Mungu. Na huu ndio ukweli. Kumbe wanapaswa wamwamini Kristo na si vingine. Anadokeza tena kuhusu makao na maisha ya umilele. Kristo anasema hivi, anathibitisha ufalme wa mbinguni mbele ya mitume. Na anazidi kusema atakwenda kuandaa makao huko mbinguni ili alipo na wao wawepo. Kristo ni njia. Anawaambia mitume kuwa yeye ni njia. Kimsingi, njia hutoa mwongozo kwa yule anaitumia ili imfikishe mahali pale anapokusudia kufika. Kwa vyovyote vile, mahali sahihi ni kwa Kristo, na hivyo Kristo ni njia. Bila yeye hatutamwona Mungu, na kwetu sisi yeye ni daraja. Tunavuka kwake mpaka kwa Baba. Tena anasema, mimi ndimi ukweli.
Kristo anaendelea kusema yeye ndiye ukweli. Kristo ndiye ukweli katika ukamilifu wake. Kristo anaposema yeye ni ukweli, habahatishi, hadanganyi, harubuni na wala hachekeshi na haonyeshi utani. Na siku zote ukweli hutuweka huru kama tusikiavyo katika sura ya 8 aya ya 32. Na siku zote Mungu anatamani tuokolewe na tuweze kufikia ukweli. Tena anasema mimi ndimi uzima. Kristo anadhihirisha kuwa yeye ndiye uzima mbele ya mitume. Kwake kuna uhai na uzima. Wakimfuata watapata uzima wa milele. Tena wakijikataria wakamfuata watapata thawabu, ndio uzima wa milele. Lakini wakibaki katika maisha ya hapa duniani tu, hasa katika mwili, hawatauona uzima wa milele. Mwanafalsafa mmoja aitwaye Plato alisema, mtu kaumbwa kwa mwili na roho, na roho ina hari ya umilele, mwili una hari ya kuoza. Na hapa tunapata picha kuwa tusitegemee tu mwili ambao huoza, bali tupiganie maisha ya kiroho. Njia yetu ni Kristo mwenye kweli zote, na kwake uzima uko. Kwa nini Yesu anasema haya yote? Anasema haya yote ili kuondoa hofu na mashaka miongoni mwa mitume. Kristo anaamua kusema ili aaminike. Mara nyingi mwanadamu anakuwa mzito wa kuelewa hata yale mambo ya msingi. Tujiulize, hivi na sisi hasa katika kipindi hiki cha Pasaka, je, tunamwamini Mungu? Je, tunamwamini Kristo na kweli zake? Je, tuna mashaka na Kristo kama Tomaso aliyesema hajui aendako? Tunapaswa tuingie ndani kabisa mwa nafsi, dhamiri na mioyo yetu, tusikilize sauti ya Kristo ili tupate kumwamini. Tumwambie atufikirie sisi, atuondolee dhambi na vionjo vya kishenzi. Kuna muda tunalemewa na mizigo, yeye aitue katika ukweli. Muda mwingine tupo katika mapambano makali ya kujua ukweli, bali yeye awe njia na atupe ukweli. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Antoni Masungwa kutoka Jimbo Katoliki la Geita, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.